Mmesikia kila mmoja wetu, na kwa sababu tuna masikio ya udadisi na utafiti, ni Biko alikuwa anaongea haya maneno yalikuwa na muhusu, tuseme tu ni Biko, si ndio? Tuseme ni yeye. Nataka wewe sasa umfix hapo, tuseme ni yeye alikuwa anaongea hiyo mambo na maisha yake. Kuna mahali inaweza kutana, tutapatana, ndio tuelewe ya kwamba kuna yule alikuwa anaongea na alikuwa na address wewe na mimi, ili ya kwamba kuja kwake ili aongee, anataka kazi maisha yetu yaende vile yeye Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Na baada ya kusikia, uamuzi wa kutii na kufanya unabakianga na binadamu. Sawa sawa. Akishasema halazimishi, ni wewe kujiangalia na kujua nataka kumaliza vipi safari yangu na Mungu. Kitu muhimu sana ni vile utaimaliza, na ukitaka kuimaliza vizuri, yeye yupo kila wakati kukwambia ni nini ufanye, nini usifanye. Sawa sawa. Mna bahati sana, watu wengine huku nje wanapapasa kama vipofu na wala hawafanikiwi. Tunapatana, wanakimbiza vitu ambavyo sivyo, lakini mimi na wewe hatujui ni kwa nini tulipendwa. Sawa sawa, hatujui ni kwa nini. Kwa hivyo kitu ambacho kingetupa raha ni kwamba tujaribu kujipeana kwa huo upendo wa Kristo, tumuonyeshe ya kwamba yeye kutupenda haikuwa kazi bure. Tuko tayari kufanya chenye atatuambia tufanye, na kama hatutaki, tufaa kujiuliza, mimi natumikia nani? Na kama unatumikia hili kanisa ama unatumikia huyu Pastor Robert, mimi najua umeenda hasara. Sawa sawa, kwa sababu mwisho wa siku kanisa hili au huyu Robert hana kitu cha kukufaa kwa maisha yako. Kwa hivyo usipoteze muda wako kumridhisha Pastor Robert ama mtu mwingine ndani ya kanisa, kwa sababu kweli hakuna kitu cha kufaidi. Sawa sawa, fanya vitu kwa sababu Mungu anataka ufanye. Sawa sawa. Kuna mambo nilielezewa ya kwamba unaweza jiuliza, naweza fanya nini ndio nikuwe Mkristo perfect, si ndio? Si ndio kitu najisumbua sana sana, nitawezaje kusimama katika mambo haya ya Mungu? Ni nini natakiwa nifanye? Sasa ni nini natakiwa nifanye? Na unajua inafaa ujiulize hivyo kama uko ready, utaambiwa cha kufanya. Sasa shida tunajifanya tuko tayari, na tukiambiwa okay, mnafaa kufanya hivi, una withdraw. Sasa Mungu afanye nini? Zinakuwa ngumu sana. Unaonyesha ni kama uko tayari unataka kufanya, lakini ukiambiwa sasa fanya hivi, unaondokea hiyo kitu umeambiwa ufanye. Sasa Mungu na wewe mtasaidiana aje? Tunaelewana? Kama sasa hapa hivi tumepewa jukumu moja, kutenda wema. Sawa sawa. Sasa usianze kuuliza natakiwa kufanya nini. Wema huo kaambiwa ni kuwasaidia kufungua roho yako. Sasa vile unaweza saidia mtu, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini utajipata wewe unafikiria maisha yako, vitu ambazo unataka zikufanyikie wewe, uweze kutumikia Mungu. Tutapatana. Kitu cha kwanza ukitaka kumpendeza Mungu ni kuridhika Na chakula na mavazi. Tunapata? Ukitaka tu kumwishia Mungu, ukitaka usisumbuane na Mungu, jifunze kitu ya kwanza, kutosheka na ile kitu iko kwa mkono yako. Unaona ukisimama hapo. Alafu jambo la pili ni kutake charge ya maisha yako. Nikisema una take charge ya maisha yako ni kwamba kitu chochote ambacho ni kinyume na neno la Mungu mimi sifanyi. Tunaelewana? Hiyo ni kitu mwanadamu anafaa kujiambia. Kama unataka kufanya mambo, kufuata mambo ya nani? Ya kwanza, ridhika na kile ambacho Mungu amekupa. Bora umekula, umevaa, unashukuru Mungu. Tunapatana? Hiyo tu. Usifocus maisha yako, nataka hii, nataka kuwa na ile, na pia nataka kuwa na hiyo ingine maishani mwangu. Hizo vitu zimefanya watu wakapotea. Tunapatana? Wacha Mungu ambaye unatumikia akupee. Tunaelewana? Unajua inaweza kuwa rahisi hivyo. Wacha yule Mungu ninaserve anipee chenye anataka kunipea. Withdraw kutaka vitu, achana nazo. Watu walizifuata kwa sababu waliona ni muhimu kwa maisha, lakini walizifuata wakapotea kwa sababu walitaka kuwa nazo. Chenye Mungu amekupea tu, unajua hii ndio Mungu amenipa, nimekula nimeshiba. Fulani ako nayo, ilimpendeza Mungu yeye awe nayo, na mimi kile niko nacho imempendeza Mungu niwe na hiki niko nacho. Tutapatana. Kama nina shilingi 10, si mimi ni Mkristo, nielewe ya kwamba imempendeza Mungu nikuwe na hii shilingi 10. Huyo mwingine kama ana 100 ni yake. Tutapatana. Hii 10 ndio yangu. Lakini sisi hutaka kumwambia Mungu, ningetaka unipe 100 kama fulani. Hayo si mapenzi ya Mungu. Tunaelewana? Kwa sababu hicho Mungu amekupea ndicho kimemridhisha yeye akupee. Sawa sawa. Kwa hivyo jambo la kwanza, jifunze sana kutosheka na kuridhika na kile kiko kwa mkono yako. Number 1. Number 2 ni kwamba kitu chochote ambacho neno la Mungu linasema ni kibaya, mimi sina mjadala wowote, ni kuondokea. Tunapatana? Kitu chochote naelewa tu Biblia inasema ni dhambi. Hivyo ukishaamua hivyo itakuwa rahisi. Unajua Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni. Hakuna mtu atakuja akuondolee mguu wako kwa maovu. Kama unamjua Mungu ambaye unatumikia, pia unajua vitu huyo Mungu hataki. Si ndio? Kama unajua yule Mungu unasafu, unajua vitu huyo Mungu hataki. Kwa hivyo hizo vitu Mungu hataki hazifai kuwa zinatumbuizwa ndani ya maisha yako. Kitu chochote ambacho Mungu hataki, hata mimi sikitaki. Itakuwa rahisi. Unajua vitu vinatusumbua ni vitu Mungu hataki ndio sisi tunataka, na vitu Mungu anataka sisi hatutaki. Inafanya hiyo safari kati ya wewe na Mungu kunakuwa na mvutano wa bure, na huo mvutano si Mungu amesababisha, ni wewe na tamaa zako. Tunaelewana? Mvutano kati ya wewe na Mungu si Mungu alisababisha, ni kwa sababu wewe hutaki kuacha ubaya na Mungu anataka uache ubaya, mnaanza kuvutana. Tunaelewana? Wewe kubaliana na Mungu ya kwamba chuki ni mbaya, sifai kumchukia mtu yeyote. Full stop. Tunaelewana?
Sinakuwa rahisi hivyo, sifai kumchukia mwanadamu awaye yote, haijalishi amefanya nini, ameongea nini, hainihusu. Tunapatana. Ukianza kufanya hivyo, hakutakuwa na mvutano kati ya wewe na Mungu, kwa sababu wewe na Mungu mtakuwa upande mmoja. Unaona dhambi vile Mungu anaona dhambi, unaziondokea vile Mungu anataka uziondokee. Tunapatana. Jana hapa Demon of the Sea alituambia kitu na akasema nitawaambia, najua nitasimama hapa na nitasema Demon ameniambia. Nikamwambia kama unasema vitu za kutusaidia, nitawaambia, kwa sababu wanadamu hawajui vitu nyinyi mnafanya, hawaelewi vizuri kuhusu nani? Mungu. Ndio akasema kwamba Mungu anachukia dhambi kabisa. Tupatana. Na ndio wanasema wao wanang'ang'ana ufanye dhambi uchukiwe, kwa sababu wanajua hata ufanye nini Mungu anachukia dhambi. Sasa anasema kwa hiyo na benefit, ukifanya dhambi Mungu anakutupa, anawatupia wao. Wao wanafurahia unaenda kuchomeka nao kwenye moto. Nani amefanya dhambi? Si ni wewe? Ndio nasikia tunaambiwa iweni watakatifu. Alituambia, na hiyo si uongo. Anasema huyu Mungu anachukia dhambi kabisa kabisa. Na ukiwa na dhambi hana chochote angetaka kutoka kwako. Ndiye akatuambia, unaonanga vile ukishika kitu chafu vile unaitupanga na hutaki mambo yake. Ushaona tambara mbovu? Tuseme nguo ilikuwa imewekwa mahali, alafu uende kuchukua upate ni uchafu wa binadamu. Utaibeba vizuri, utafanya nini? Si utaachilia hivyo. Hivyo ndivyo naye Mungu hufanya kwa mtu mwenye dhambi, na sana sana wale ambao wanamjua nani? Mungu. Wanamjua Mungu alafu wanacheza na dhambi. Mungu anaachana. Sinawaambia Yesu alikupenda na dhambi zako, lakini sasa anakuchukia na uovu wako. Tupatana. Na ndio wao usiku na mchana wanang'ang'ana wewe ufanye uovu. Ndio mbio ya nani? Ya adui yetu. Usiku na mchana anataka tu wewe ufanye dhambi. Sasa ni jukumu lako. Anasema yeye alazimishi mtu kufanya dhambi, lakini atakupa idea ya kufanya dhambi. Anasema kama hutaki mambo yake, una haki ya kukataa. Ukatae aende, arudi tena, ukatae. Maana ukimkataa si ati anaendaga kabisa. Alituambia hivyo. Unakataa anaenda, anarudi. Unakataa, wewe ishi hivyo. Tutapatana. Ishi kwa kukataa. Kwa sababu kwa kukataa dhambi ni faida kwako. Tunaelewana? Tunaona tukishaelewa mambo ya Mungu, ujue ni mimi na Mungu. Na chenye inafanya Mungu anaona. Chenye inawaza Mungu anaona. Tunapatana. Kwa hivyo vitu zote ambazo Mungu anachukia hazifai kupatikana ndani ya maisha yangu. Na inaisha hivyo. Tunaelewana? Bwana apewe sifa. Huo ndio uamuzi. Si unataka kuwa Mkristo? Wewe ungetaka uwe fake Christian? Hapana, si ndio? Na kama unataka kuwa genuine, tumia neno la Mungu, mafunzo yanayotolewa, angalia yamekufikisha wapi. Tutapatana. Sababu ndio swali waliniambia niwaulize leo, ya kwamba wewe ukikaa hivi na huu wokovu wako, ni maandiko yapi kwa Biblia yalikufanya wewe ukaacha kitu ulikuwa unafanya? Tunapatana, kila mtu atanipa jibu. Tunaelewana? Ni andiko gani Kwa Biblia lilikufanya wewe ukaacha kitu ambacho ulikuwa unafanya. Tuko pamoja? Kwa sababu foundation ya Mkristo ni neno, si maneno ya wahubiri. Mimi hata sijui ni andiko gani, lakini walisema niwaulize kwa sababu ina faida kwako, inaweza kukusaidia. Ni andiko gani lilikufanya ukaacha nini? Si lazima unakumbuka eh? Kwamba ni andiko fulani lilinifanya hivi ninakaa, yaani hizo ndio ukweli utakuwa hivi ninakaa hapa ni kwa sababu ya andiko fulani nilipolisikia ama nikasoma, lilinifanya mimi nikaacha kitu fulani. Hiyo utaweka YouTube sasa.